Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoa wa Arusha imetoa wito kwa wafanyabiashara wa mkoa huo waliofunga biashara zao kwa sababu mbalimbali kufika dawati la uwezeshaji biashara ili waweze kusaidia biashara zao kufanyika vizuri. Wito huo umetolewa na afisa kodi kutoka mamlaka hiyo Mahmudu Irunde wakati wa semina kwa wajasiriamali iliyoandaliwa na mashirika yasiyo ya kiserikali International Budget Partnership kwa kushirikiana na Okoa New Generation kupitia mradi wa Vijana Wajibika, Ijue Kodi Yako, Lipa na Shiriki, iliyolenga kutoa elimu juu ya dawati la uwezeshaji biashara.
Na dawati tutawasimamia sasa. Aliyesema amefunga anaogopa kurudi katikati atakuta kodi, hapana. Hiyo swali sisi tunalipa majibu. Kama kweli alifunga na hakuna kule manunuzi kwenye mfumo, wala hakuna mauzo kama alikuwa na, wala hakuna mauzo yoyote kama alikuwa na mashine ya kutolea risiti, astahili ataandika barua, pia uthibitisho wa barua kutoka serikali ya mtaa biashara iliko, si ndio? Kwa athibitishe fulani alifunga biashara kweli, sababu za kufunga biashara anazionyesha. Tunaogopa ile kukuta makadirio katikati, si ndio? Kumbuke timu yako ilikosimamia ndio imesimama pale.
Dhumuni na lengo la dawati hili, kwa nini Kamishna Mwenda alipata mawazo ya kuanzisha dawati hili? Na lengo kuu ilikuwa ni kuwawezesha wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo wadogo ili waweze kukua na mwisho wa siku wawe wafanyabiashara na walipa kodi wakubwa. Lengo tunaanza na wale wa chini kabisa waliosajiliwa kwenye mifumo ya kodi na ambao bado, ili waweze kulelewa na hilo dawati na baadaye waweze kukua na kuwa nini, waweze kuwa walipa kodi wakubwa au wafanyabiashara wakubwa. Na hapa wengi sana tunakutana na wajasiriamali wadogo wadogo kama tulivyojitambulisha hapa, tunastahili kabisa kuwa kwenye hili dawati. Sisi tunaozalisha sabuni, umeona wengine mikate, wengi nahisi tuko chini ya mitaji ile ya milioni 4. Na ukiwa chini ya milioni 4 kwa sheria yetu ya kodi hautakiwi kulipa kodi, na sheria ndio inasema hivyo, ila kwa uelewa finyu wengi tuna elimu ya kodi, na ungekuwa unalijua hilo, kuna wengine wastahili kulipa kodi. Nakuta mtu ana mtaji chini ya milioni 4 lakini anaenda TRA kukadiriwa au anatembelewa na anakubali kukadiriwa, si ndio? Unakuta anajinyima haki yake ya msingi, kumbe hakuwa na kigezo cha nini cha kulipa kodi. Alikuwa anatakiwa alelewe na hili dawati lingekuwa limeanzishwa mwanzo ili akue kufikia ule mtaji wa milioni 4 na mwisho wa siku aweze kufanyeje? Kulipa kodi. Basi hili dawati lilichelewa sana kwa maono yangu, limewahi na sisi tulitumie ili tuweze kukua na kuwa walipa kodi wakubwa. Ni wote hao wakubwa, walipa kodi wakubwa kama akina Bakhresa walianza chini. Tunasikiaga story sijui alianza kuuza viatu. Hakuwa mlipa kodi, alianzia chini kabisa. Alianza sifuri, alikuwa halipi. Baadaye anakuwa kutokana na usimamizi na uwekezaji wake, basi akapanda mpaka kuja kuwa mlipa kodi mkubwa. Hivyo na sisi tushirikiane na hili dawati la uwezeshaji wa biashara au wafanyabiashara tuweze kukua. Na dawati hili ndio limeanzishwa ili kusikiliza changamoto zetu sisi wote wafanyabiashara wadogo wadogo na wajasiriamali, ili tuweze kukua na mwisho wa siku tufanyeje? Tulipe kodi kama ilivyo takwa la kisheria. Sawa? Kwa hiyo linasimamia wote wenye ustahili wa kulipa kodi na wale ambao hawajafikia, wote wanasimamiwa na hili dawati. Kwa kuwa wote ni wafanyabiashara. Ndio maana hilo dawati la uwezeshaji biashara, wote wanaolipa kodi na ambao bado hawajafikia kile kigezo cha kulipa kodi, wote wanasimamiwa ili mwisho wa siku wawe wafanyabiashara wakubwa. Kwa kuwa tukipata walipa kodi wengi tunaweza tukakusanya kodi kubwa pia, na lengo kuu la Mamlaka ya Mapato TRA ni kukusanya kodi na sio tu isimame pale, tupande zaidi ili tuweze kuendelea na tuziingize kwenye maendeleo ya nchi yetu, si ndio?
Kama nilivyosema, dawati la uwezeshaji wa biashara hili ni dawati lililoanzishwa kuwezesha wafanyabiashara kusaidia ukuaji wa biashara na kuboresha utii wa nini wa taratibu.
Hili ni dawati maalum limeanzishwa kuwawezesha wafanyabiashara, sisi wafanyabiashara wadogo na wakubwa, kwenye changamoto zote za kodi na huko mtaani tunazokutana nazo, ili zitatuliwe na tuweze kusimama. Lengo baadaye tuwe walipa kodi wakubwa na wafanyabiashara wakubwa. Tusibaki tu pale mwaka wa kwanza na kukuta unamiliki milioni 2, mwaka kesho na kukuta unamiliki tena milioni 2 na miaka mingine milioni 2. Ukimuuliza changamoto anazo nyingi, ila hazina utatuzi. Sasa dawati hili litakuwa linamsaidia kwa nini milioni 2 isipande iweze kufika mbali, si ndio? Watu wanakutana na changamoto mbalimbali, aidha kwenye taasisi zetu hizi hizi. Kwa hili dawati litatusaidia kuunganisha hizi taasisi, aidha taasisi mbalimbali za serikali zinazohusiana na biashara. Unakutana na BRELA, mwingine anataka jina kule lakini anakwama. Kwa hiyo dawati litamwezesha kumuunganisha yeye na BRELA na kupata umiliki wa jina, si ndio? Huku manispaa kuna wanataka leseni, ila hiyo leseni kisheria inataka tax clearance. Tax clearance utaipataje? Mfumo wa zamani ulikuwa upate tax clearance bila kuwa na nini? Na biashara. Na biashara hiyo ilikuwa tunaitambua kuwa na makadirio, ndio tunamuita mfanyabiashara. Kumbe basi kuna huyo mtu mdogo au mjasiriamali mwenye chini ya milioni 4 hastahili kukadiriwa kodi, ila ana biashara na anataka kuwa na leseni ya nini? Ya biashara, ili aweze kwenda kutambulika kwenye taasisi zingine, aweza kupata tenda. Kuna kampuni baadhi hazikupi tenda mpaka uoneshe leseni, si ndio? Uonyeshe tax clearance na vinginevyo na TIN number. Utaipataje na wewe haujakadiriwa? Utakosa. Ulikuwa unakosa tax clearance, si ndio? Unakosa na leseni ya biashara kwa kuwa hauna tax clearance. Basi sisi tunaungana, tunakuwezesha wewe sasa mfanyabiashara mdogo uweze kupata tax clearance bila kuwa na makadirio ya kodi. Yaani unakuwa na makadirio ya kodi sifuri kwa kuwa hauna ule ukubwa wa milioni 4, mtaji wa milioni 4 haujavuka. Tutakuwekea makadirio ya sifuri, sawa? Alafu tutakupa tax clearance, ndio uwezeshwaji huo sasa kwa mfanyabiashara. Tunakupa tax clearance. Ukishapata hivyo vitu, TIN number, tax clearance, unaweza ukaenda kupata nini? Leseni, si ndio? Pia dawati hili pia limeanzishwa kwa kuwa kama daraja. Unajua kuna taasisi mbalimbali kwa daraja kati ya serikali na wadau kwenye biashara. Ndio hiyo kama nilivyozungumzia sasa hapo, tunaweza kuwa sisi katikati pale. Daraja ni kitu ambacho unavuka kutoka sehemu moja kwenda nyingine, yaani hapa katikati kama kuna mto au mpaka. Sasa hii dawati litakuwa liko mbele kuwaunganisha na taasisi zingine za kibiashara, yaani baina ya serikali na taasisi zingine. Ndio taasisi zingine kama BRELA, kuna manispaa, wadau wanaohusika na ukaguzi wa biashara wote sisi tutakuwa tunawaunganisha, si ndio? Kwa hiyo hapo msikwame, msiwe wanyonge. Haya, tuende kujua kwa nini dawati hili sasa la ile ya Trade Facility Unit, dawati la uwezeshaji biashara lilianzishwa. Cha kwanza tulianzisha dawati hili kushirikiana na wafanyabiashara, sawa. Lengo kuwa karibu sasa kati ya TRA na nini na wafanyabiashara au wajasiriamali, ndio tuliowalenga, si ndio? Tumeanzisha hapo ili tuwe na urafiki, mahusiano bora. Ukiwa na mahusiano bora, hata mfanyabiashara ana uhuru sasa kukuambia chochote, si ndio? Kuwa bwana, nimekwama hiki, naomba unisaidie hiki, si ndio? Fulani ananikwamisha hapa. Yaani unakuwa huru kutoa dukuduku lako kwa kuwa tushaanza urafiki, tushakuwa marafiki, si ndio? Haya. Hilo lilikuwa la kwanza, kushirikiana na wafanyabiashara ili kushughulikia changamoto zao za biashara kwa ufanisi. Kwa dawati hili limeanzishwa ili kushirikiana na wafanyabiashara ili kutatua changamoto zao. Kwa hiyo baadaye mtanipania changamoto nitaanza nazo, si ndio? Ndio lengo sasa hili dawati. Mtu atasema nimekwama hapa, nataka hiki, nataka nifike pale, si ndio? Sasa sisi tutamwezesha ili afike pale. Tutaangalia hizo changamoto zake kwa uwezo wetu tutazitatua na kumsimamia ili afike pale anakotamani kufika, si ndio? Na sisi tunatamani afike mbali zaidi. Haya, lengo la pili, kuwawezesha sasa, kuwezesha urasimishaji wa biashara na kubaini fursa za ukuaji. Urasimishaji ndo kama hiyo Mtu anaweza kuwa na TIN number, si ndio? Kuwa halali, urasimishaji au kulisajili jina lako, mfano BRELA, si ndio? Ndio hizo hatua za urasimishaji sasa kufanya uwe halali, si ndio? Ukishakuwa na TIN number, ukawa na makadirio hata kama ni sifuri, ushakuwa rasmi, si ndio? Kutambulika, kukutambulisha kwenye taasisi zingine kwa kuwa utakuwa na TIN tayari, si ndio? Alafu kama BRELA unataka jina, naye tunakusaidia, unasajiliwa kule. Kwa hiyo unakuwa unasaidiwa kufanyaje kuwa rasmi, si ndio? Ehe, lengo la tatu sasa tunafanya kufuatilia na kutambua hatari kwenye biashara. Hapo tutasaidizana sasa, tutatambua vipi hatari kwenye nini? Kwenye biashara. Ndio hizo kama changamoto, vihatarishi kwenye biashara yake, changamoto, kwa nini unakwama? Ndio mtu atasema zile hatari, risk, hatari. Hatari zile ni zile changamoto zinazokufanya kushuka, sio kupanda, si ndio? Tunaita vihatarishi. Kwa hiyo tutaangalia pia kuzitambua na kuzitatua hizo hatari katika biashara, si ndio? Kuna wazalishaji wa vitu mbalimbali hapo watasema vihatarishi katika biashara zao, na tutasaidizana sasa kuzitatua, si ndio? Haya, baada ya kutambua hizo hatari kwenye biashara, tutafanya ushirikiano na wadau kusaidia mipango ya biashara. Ushirikiano ndio huko kama kuunganisha. Kuna wengine wanataka waende, nahisi wengi washaenda VETA, ila kuna wengine kabisa hawajaenda, ila unakuta wanazalisha labda sabuni mtaani tu, ila tungetamani tuwafikishe VETA wakapata zile kozi ili wazalishe kwa ubora zaidi, si ndio? Huko sasa ndo kufanya ushirikiano na wadau ili kuwasaidia waweze kukua, sawa? Kama hivi tulivyofika hapa, kuna wadau wa, kuna afisa biashara, si ndio? Kuna wengine na sisi tutakuwa tunafanya hivyo kuwakutanisha na wadau mbalimbali ili muweze kukua, sawa? Pia kwa nini dawati? Kuna hii ya mwisho namba 5, tunafanya kukuza mazingira shirikishi kwa maendeleo ya biashara. Ndio ile urafiki tu, tukiwa marafiki pia tunatoa mazingira shirikishi ili tuweze kuwakuza wafanyabiashara, sawa? Haya. Sasa tunaenda kwenye huduma zinazotolewa na hili dawati la uwezeshaji mfanyabiashara au mjasiriamali. Huduma nyingine inayotolewa na hili dawati ni utatuzi wa changamoto. Ndio kama hapa kwa mfano, kila mtu ana changamoto kibao, si ndio? Zote tunazichukua, zingine tutapata majibu hapa hapa, zingine tutaenda sehemu husika ofisini. Tunaanza na leo, wengi hawana tini, nitawapatia tini. Ndio kama hizo changamoto, si ndio? Mwingine anasema nakuta foleni, lakini siku hizi mifumo ni rahisi, hakuna foleni. Siku hizi unafanya online kabisa, si ndio? Kuna huduma mbalimbali sisi tunawafanyia, sawa? Hizo kutatua changamoto. Kuna mwingine changamoto yake sina tini, muda sina mimi, sasa hilo dawati linakupatia TIN namba na vingine, si ndio? Na changamoto mbalimbali, nimekwama leseni ya biashara, tunawasiliana na kwa nini umekwama, labda unasema nimekwama kwa sababu sina tax clearance, si ndio? Ndio maana nimekwambia sasa dawati linakupatia tax clearance, sawa, si ndio? Hata kama una kigezo kile cha kuwa na makadirio, itakupa TIN namba ya biashara. Alafu tushasema kama haujafika turnover ya milioni ngapi? 4, utakadiriwa 0 ili upate tax clearance kwenda kupata nini? Leseni ya biashara. Kwa hiyo kama ulikuwa na changamoto ya kutokuwa na leseni ya biashara, unakuwa umefanyaje? Tumeitatua. Ndio changamoto kama hizo ndogo ndogo na zingine zote mtakazotuambia, si ndio? Tunazisikiliza na dawati linafanyaje? Linapatia majibu kama hilo la kwanza. Haya, lingine pia ushauri. Kuna watu wa changamoto wanakuja pale, tunashauriana, tunapata majibu, si ndio? Dawati pia liko kwa ajili ya kuwashauri hao wajasiriamali nini wafanye, wapi wapite ili wasiweze kuvunja nini hizi taratibu sasa za sheria ya kodi. Kama mtu hajafika kweli kigezo cha kulipa kodi asilipe, ila ukishafika ukumbuke unataka kufanyaje? Kulipa kodi. Tukumbuke hili dawati limeanzishwa, halijaenda kukinzana na sheria, si ndio? Sheria zimebaki pale pale.
Kama mtu tutaanza naye chini, hana mtaji, amekuwa akavuka milioni 4, sheria inamtaka kufanyaje? Kulipa kodi. Kwa hiyo tutakuwa tunampa elimu. Mfano leo mshajua nikivuka milioni 4 napata, naanza kukadiriwa kodi, si ndio? Hadi kiwango nakijua, unatakiwa ukijue sasa. Shingapi mpaka shingapi nakadiriwa ngapi? Sasa ndio hizo elimu ambazo tunafanyaje? Tunazitoa. Kuna vipeperushi vya viwango pale vya kodi. Mtaji wa milioni 4 mpaka 6 unatakiwa ulipe shingapi? 6 mpaka 7 unalipa ngapi? Mnatakiwa kujua, si ndio? Ili baadaye unajua kabisa kuwa nikishakuwa mwisho wa siku natakiwa kulipa kodi hii. Kumbe basi bila elimu wengine wanalipa kodi zisizostahili, si ndio? Ukuta mtu mtaji wake ni milioni 6 lakini ana kodi tofauti, ni kwa sababu elimu hana. Basi dawati hili litampatia elimu na atapata kodi stahiki, si ndio? Elimu sio tu hiyo, ni elimu zote za kodi. Alafu pia baada ya kushauriana na mlipa kodi, pia dawati hili litafanyaje? Litatoa mafunzo na wa ufahamu, mafunzo ili kuielewa kodi kama tunavyotoa hapa, si ndio? Lengo la dawati hili pia kutoa nini? Mafunzo mbalimbali. Hili sio la kwanza, tutakuwa tunakuja kadri mnavyotuhitaji, si ndio? Sio tu elimu hii ya dawati peke yake. Kuna siku nyingine mnataka elimu tofauti kidogo, si ndio? Kutokana na kikundi husika. Kuna vikundi labda wanafungua kabisa, mfano wameungana watu 10 labda wakaanzisha kikundi au wameanzisha partnership, si ndio? Au kampuni. Kwa hiyo mtahitaji elimu, si ndio? Sio ya dawati peke yake. Kwa hiyo dawati tutakuja pale ili kuwapatia elimu ya hiyo kitu mlichokifungua, si ndio? Kuna wengine wanaanzisha NGO pia, ili dawati litawafanyaje? Litawapa elimu ili waweze kuelewa, si ndio? Wengine wanafungua kampuni, ana ndoto ya kufungua kampuni ila anaogopa, huenda anaambiwa ukiwa na kampuni sio nitakuwa na mtaji mkubwa. Sasa dawati lipo kwa ajili ya kumpa elimu yoyote ile ya kodi, anakuja pale anapata majibu sahihi, sio yale tunayosikia mtaani, si ndio? Sawa eh? Hapo wangapi walikuwa wanajua kuwa chini ya milioni 4 utakiwa kulipa kodi? Si unaona? Mlikuwa hamjui. Ndio unaona leo mmepata elimu eh. Kwa hiyo sisi kama dawati tumewapa elimu ya kwanza leo. Mtu amefungua biashara, mtoto wako umempa mtaji na unajua milioni 3 nimempa, si ndio? Amefungua kiduka cha kuuza viatu, si ndio? Ila mtaji haujafika milioni 4. Kwa hiyo hastahili kufanyaje? Kulipa kodi, kwa kuwa ushajua. Basi leo nao umepata elimu, si ndio? Lengo mojawapo tumewapa mafunzo na mnapata elimu, si ndio?
Nao baadhi ya wajasiriamali licha ya kueleza changamoto wanazozipata kwenye suala la ulipaji kodi, wamepongeza ujio wa dawati hilo kuwa utasaidia kuimarisha biashara zao.
Mimi ni mmojawapo ya mdau ambaye nilifunga biashara yangu kwa ajili ya TRA. Kipindi nafanya kazi ya mamalishe, wakati wameanzisha yale mambo ya mashine, wakapita kwenye biashara yangu nikakadiriwa shilingi milioni 4,200,000. Lakini nikiangalia biashara yangu yenyewe haina mtaji wa shilingi 50,000. Kipindi cha mamalishe tukasumbuana sana kwenda kupanda hapa TRA, kipindi yuko mzee Mole pale, sijui kama bado yuko, maana hata na mambo ya TRA nimeachana naye. Sasa nikajiuliza, biashara yangu yenyewe haina mtaji wa shilingi 50,000, lakini nakadiriwa nilipe shilingi milioni 4,200,000. Sasa mimi naitoa wapi milioni 4,200,000? Kila ukijaribu kwenda hata kuzungumza, kwa kweli sidanganyi, hawana urafiki na mjasiriamali mdogo. Labda kama huo urafiki TRA wao ndio umeuanza kwa sasa. Ilifikia mahali nikaamua kuandika barua, nikawaambia nafunga biashara, na nikaandika barua na kosa tu. Inawezekana kama mtu amekukuta uko sehemu unafanya ujasiriamali mdogo mdogo, lakini kwa kwenye ile sehemu sio kwamba eti biashara yako ni kubwa. Na ndio maana leo nikwambia mwezeshaji, hata mimi nimeona hicho cha kusema kwamba wanaofanya biashara online walipe kodi ni kwa sababu gani sasa? Ni kutokana na TRA kutokuwa rafiki na mfanyabiashara mdogo. Na leo ndio maana unakuta asilimia kubwa ya wafanyabiashara wengi, kuna mtu mwingine nani biashara yake hata sio ndogo, kubwa kabisa, lakini kutokana na usumbufu wa TRA aliamua kuachana na hayo mambo. Tunapita mjini unakuta mtu amepaki KST chake pale, ameweka bidhaa zake, anafungua, anapanga, anatoka na mzigo wake, anatembeza, akirudi nyumbani halipi mfanyakazi, halipi pango la nyumba, halipi kodi. Lakini yote ukiangalia chanzo ni TRA kutokuwa rafiki na mfanyabiashara mdogo.
Lakini sasa kama kweli mmeianzisha dawati kama tunavyozoea dawati la polisi, na mkawe rafiki kwa wananchi ambao ni wajasiriamali wadogo, sio mnakuja hapa kwa lugha nzuri, mnawaita watu wanakuja wanakaa kwa unyenyekevu kabisa, tunawasikiliza na tunatoa maoni yetu na mnatupigia makofi na sisi tunawapongeza kwa mlichokianzisha kwamba ni kitu kizuri. Lakini mwisho wa siku watu wakija TRA tena hatupati yale ambayo mtu anayasikiliza hapa mezani. Yaani niwaombe kabisa, kwa sababu naamini haya yangekuwa toka mwanzo, hata sisi wengine tusingezifunga zile biashara zetu ndogo, tungekuwa tunajikongoja mpaka leo. Lakini hii yote ni kutokusikilizwa. Yaani unafika kama mama alivyozungumza pale, wewe imagine TRA inatakiwa ni moja Tanzania nzima. Mtu amejiondokea zake nyumbani mwenyewe yuko Mwanza, jamani mimi nataka nilipe kodi, unamzingua. Akaja Arusha, jamani mimi nataka nilipe kodi, unamwambia nenda kule Dar es Salaam ukafungua biashara yako. Kweli inaingia akilini mheshimiwa? Kwa hiyo angalieni kitu kimoja ambacho kitakuwa ni rafiki. Haijalishi mimi labda leo nimeamua kuwa mjasiriamali niko hapa Arusha, lakini niko Dar es Salaam, basi nikisema nataka kuilipa kodi ya serikali, nikiwa Dar es Salaam niruhusiwe kulipa, nikiwa Mwanza niruhusiwe kulipa. Na hii itasaidia kuondoa sasa hizi biashara unazoziona nyingi za mtandaoni, watu waamua kuwa wajasiriamali, mtu anatengeneza bidhaa zake anatoka nazo nyumbani, anatembeza sehemu yoyote ili mradi tu hataki ugomvi na TRA. Na lingine ambalo mwezeshaji, mimi nimekusikiliza hapa kwa umakini, hata kule kwenye mitaa ambayo tunaishi, hakika kuna maduka ambayo ukiangalia kama alivyosema pale halina hata mtaji wa shilingi 200,000, lakini ukisikia TRA anapita, kila mtu anafunga duka anakimbia. Kwa TRA wakipita, unaweza kusema labda mtaa ni wa ukiwa, lakini kumbe si mtaa wa ukiwa. Kwa nini?
Je, ni lini madawati haya yatafika kwenye kata? Kwa sababu kwa mfumo nilivyoona, kwa elimu hii tunayopata tulioko hapa, ni elimu ambayo inatakiwa iende kule kwenye kata ambapo kuna wafanyabiashara wadogo wadogo wengi, ambao ukitoa wito kwenye magrupu wale hawawezi kujua kwamba kuna elimu ya namna hiyo. Kwa hiyo sasa ni lini dawati hili litafika kwenye kata kwa ajili ya wafanyabiashara wengi kupata elimu hii? Hilo ndio swali langu mimi. Lakini jambo lingine, kwa jinsi nilivyoona mimi, nijikite kwenye kupongeza walioanzisha hili dawati, kwa sababu kila anayesimama hapa unamuona ni malalamiko, hasira, maumivu. Kwa hiyo kwa maana ya hili dawati, maana yake TRA inaenda kuponya mioyo ya wafanyabiashara na Watanzania. Na sisi tunajua kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ameondoa utitiri wa kodi kwa wafanyabiashara, lakini inawezekana huku chini labda kuna watu ambao hawabebi ile dhana ya Daktari Samia Suluhu Hassan kusema kwamba wapunguzieni mizigo kwa Tanzania. Mimi niombe jambo hili likaziwe, liwekwe mkazo kwamba dawati sasa lishuke kwenye kila kata, ili wakiwa kule kwenye kata zao wapate elimu kwenye kata zao, waendelee kuelimishwa kuhusiana na biashara. Sasa jambo langu, na mimi nimekutana na changamoto kama hiyo. Nilishawahi kutaka kusajili kampuni yangu inaitwa Model Auctioneers. Nikaenda pale TRA mwenyewe, nimejipeleka tu ndugu yangu, nikafika pale nikapokelewa, nikakadiriwa, nikaambiwa nitalipa 300,000 kwa mwaka. Kwanza nikapata mashaka, nikaanza kulumbana na yule anayenipokelea, nikamwambia 300,000 kwa mwaka nalipaje? Mimi na kazi gani sasa? Kwa sababu ndio nimeanza kuja kutafuta nini, namna ya kusajili biashara yangu. Sasa unaniambia nilipe 300,000 kwa mwaka, naipata wapi? Na nategemea nikaombe kazi labda kwa mzee hapa aniambie kajikusanyie madeni yangu, alafu ndiye anilipe. Nikaambiwa haitawezekana, ni 300,000. Nikabidi nikubali, nikaondoka. Nikaenda kwa afisa biashara. Afisa biashara akachukua dokumenti zangu akaniambia, wewe leseni yako ni 150,000. 300,000, 150,000. Inakuwa 450,000. Kwa wakati huo sijapata kazi. Wala sijui nitapata wapi hela. Wala sijui nani atanipa kazi kesho. Sasa kilichotokea baada ya hapo, dokumenti zangu nikaziacha huko kwa afisa biashara. Ameniingiza kwenye mfumo, sasa hivi akiingia kwenye mfumo atanikuta. Kule TRA niko akiingia kwenye mfumo atanikuta, lakini sijawahi tena kurudi. Unaona? Lakini maana yake Huyu mwenye dawati angekuwepo, labda ningeenda kumlalamikia, labda angenishauri, labda angeniambia pita njia hii, labda hapo umeonewa, au hapo kuna kitu ambacho kimefanyika ambacho tofauti.
Kwa kweli kijana wetu ametueleza, ametufundisha vizuri sana na tumeelewa. Mimi ushauri wangu nilikuwa naomba kweli kama dada alivyoongea kuwa TRA imekuwa kama Mungu mtu yani. Lakini tunaangalia hata kwenye maandiko, alikuwepo yule Zakayo mtoza ushuru. Aliamua kupanda kule juu ya mti kwa sababu ya kumuona Yesu, na alikuwa hafai. Kwa hiyo haya mambo toka zamani yalikuwepo. Lakini ushauri wangu nilikuwa ninaomba upande wenu nyinyi wa TRA, basi muwe na kauli nzuri mtakayokaa na kuongea na sisi kama jinsi unavyoongea na sisi hapa. Na kwenye hiyo dawati ambayo mmeianzisha, tunawahitaji vijana kama nyie, na ikiwezekana vijana nyie, wewe mwenyewe, wanaume wawe wengi zaidi ya wanawake, kwa sababu nitakapofika kwako wewe utanisikiliza zaidi ya mwenzangu wa jinsia yangu. Tumeshawaona wengi, ukifika ni kuchati, akishakwambia swali moja arudii tena. Kwa hiyo tunakuomba upeleke malalamiko. Tunahitaji vijana wengi kama nyie, mkae pale mtuelekeze mioyo yetu iweze kupona, wafanyabiashara waweze kujitokeza wengi. Watu wana pesa za kuanzisha nini biashara, lakini wanaogopa wanapofika, kama kaka anavyoongea pale, yaani ile bei ya gharama 150,000, unaenda kwa mtu wa mapato 200,000, unaenda kwa huyu, yani mtu anabaki anahenga juu anapoelekea, anaona nifanye nini, ngoja tu basi nikae nitafute ajira. Wanaogopa. Watu wanahitaji kufanya biashara, watu wana hela zao, lakini utaratibu wa kumwelekeza mtu hajui, yani hamjui hata kutuelekeza. Kwa hiyo tunasema mkifika huko, vijana wengi mkae kwenye meza mtuelekeze, na tuanzie kwenye kata kama kaka alivyoongea huko kijijini, watu wapate elimu inayostahili, biashara iweze kusambaa Tanzania, muweze kupata kodi za kutosha, watu wapate mishahara na Tanzania iendelee kufanya nini? Kupanda.
Niombe dawati labda itueleze kwa mfumo huo hapo alipoachia huyu kijana leo anarudi kuanza ile biashara yake, akirudi kwenye mfumo kule makadirio yanasoma ni mwaka gani aliacha, atadaiwa mpaka leo. Sasa dawati hapo inasimamaje?
Mafunzo ya namna hii yangekuwa yanafikia watu wengi na mwisho wa yote tunaondokana na lawama. Hakuna TRA kulaumu wafanyabiashara au wafanyabiashara kunung'unikia TRA. Nimeomba dakika moja tu na naimalizia hivi. Naomba mkaangalie utaratibu utakaoweza kuwa unatengeneza orodha ya wafanyabiashara hao wadogo wadogo, ili atakapokuwa anajitokeza kwenye dawati iwe rahisi kumtambua kama kweli ni mfanyabiashara mdogo mdogo, na hiyo orodha iendelee kuwa updated kutokana na jinsi akitokea mfanyabiashara mdogo mwingine anataka kujianzisha au kujianzishia biashara yake aweze kuripoti pale na nyie mkaweza kumuingiza kwenye register. Asante.
Kwa hiyo maelezo yaliyoelezwa na ndugu yetu hapo na utathmini unaofanywa kwa asilimia kulingana na namna biashara inavyofanywa kulingana na mfumo wa TRA, na wakati mwingine labda tunakosa taarifa sahihi kwa sababu inaweza kufika kwa kipindi fulani hususa labda ni cha mwaka mzima, na ndipo tathmini inafanywa ili kupata makadirio sahihi. Lakini pia kunakuwa na ukaguzi wa fedha. Ukaguzi unafanywa kila mwaka. Kwa sasa huyu mkaguzi anapokuja anataka alipwe kiwango fulani hususa kamili, na malipo yake huwa ni makubwa sana. Hata tukijaribu kubembeleza bado inakuwa ni changamoto. Hata tukiambia jamani, bajeti yetu hairuhusu kufanya malipo makubwa, inakuwa changamoto.
Wakati mwingine tunajaribu kutafuta mkaguzi mwingine ili afanye ukaguzi, lakini bado na yeye anahitaji kulipwa, na malipo ni gharama kubwa tofauti na biashara yenyewe. Sasa ndugu zetu kutoka TRA, labda mjaribu kufikiria wafanyabiashara wadogo wadogo wanaweza kupewa msamaha wa ukaguzi kama wanavyopewa msamaha wakati wa kodi ikiwa mtaji wake ni mdogo. Hapo TRA kuomba tu maelezo, ufafanuzi ama kupata elimu ni changamoto, hususan kwa sisi watu wenye ulemavu. Si rahisi kupata maelezo. Unaweza kuenda alafu unaambiwa nenda pale, naenda pale, unaambiwa nenda kule, tena nenda kule, lakini wakati huo umeacha biashara na hivyo tena unarudi bado hujamaliza jambo lako hapo TRA. Kwa hiyo tunafanya nini katika hali hii? Natumaini maelezo yangu yameeleweka. Ninaomba sana sana, hasa kwa hawa wakaguzi wa kila mwaka, hawa ndio changamoto nzuri. Kutatua changamoto kuhusiana na ukaguzi, tunaomba sana sana sana. Kwa hiyo wakati mwingine wanapofanya ukaguzi, hata wanaweza kuongeza faida ambazo fedha hazipo kwenye biashara. Asante.
Hangaika sana. Kwanza tunakutana kwenye maonyesho makubwa labda Sabasaba na wapata TRA.
Sawa.
Wananiambia mama, utasaidiwa.
Ndio.
Lakini unapoenda, sisi wajasiriamali walio wengi hapa nadhani wanajua kuna watu tunaishi mobile, tunasafiri kwa ajili ya maonyesho tu.
Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukatoka hapa bandika bandua, inafika mahali huoni umuhimu wa kuwa na duka.
Ndio. Sawa.
Lakini unapoenda wanakwambia lete duka na mwenye duka akupatie ule mkataba kwamba wewe umelipa nini, umelipa kodi.
Sawa. Kodi. Sawa.
Kumbuka nimejipeleka mimi, nahitaji kulipa, ninajielewa, ni mwaminifu, sijapata.
Sawa.
Lakini nilisumbuliwa mpaka kabidi nimwambie yule mwenye nyumba yangu ninakoishi Mwanza, hebu niandikie mkataba uwe wa nini, wa biashara, na mimi nionekane na nini, nilipa kodi, maana mbeleni huko ninapoenda huwezi jua, ni mibaraka pia.
Ndio, akupe mkataba huo wa biashara, mwanza kugushi ili upate msaada. Ndio.
Lakini siwezi kudanganya, nilisumbuliwa, nikasema sihangaiki, nikamwaga nikaacha. Nimekuja tena siku ya mwanamke duniani hapa nikawapata TRA.
Ndio.
Wakaniambia lete, una TIN number? Nikamwambia ndio, ya zamani nilinunua gari niliitumia.
Ndio.
Kweli kuleta, wakaileta nyingine. Niliambiwa nenda Temeke kule Dar es Salaam, ulipofanyaje, ulipofunguliwa. Sasa nikasema kuna haja gani? Kwa hiyo ninaomba tu, kuna umuhimu wa kutusaidia jamani, kama tumeamua kujileta, hebu tusaidiane, tushirikiane, kwa sababu hii kodi mimi nakupa wewe.
Sawa. Sawa.
Alafu kingine pia tujaribu kusaidia wajasiriamali au wafanyabiashara, kuambia nini faida ya kulipa kodi.
Sawa sawa.
Na sorry, kuna lingine pia, mimi kipindi cha nyuma nilikuwa naona ulivyosema kwamba kuanzia milioni 4 kuja chini ni free, hatakiwi kulipa kodi.
Ndio.
Lakini nimekuwa nikiona rafiki zangu wana mtaji wa milioni 1, anafunga duka, anakaa nje na viatu, anaogopa nini TRA. Umenielewa? TRA wanakuja, lakini ukiangalia bidhaa zake sio hata mtaji wa milioni 1. Ukweli, watu wenu waeleze ukweli, wawe rafiki na wafanyabiashara, wawe rafiki, wasiwe adui. Mimi zamani nilikuwa nikisikia TRA naogopa, naona kama ni adui fulani hivi ananiataki kwenye business yangu, lakini imefika mahali, maana kuna kipindi niliomba visa nataka kwenda majuu, nikaambiwa natakiwa anyway, hivyo wala sio muhimu sana, lakini ukweli katika nchi yako nani, kutokana na umeongea friendly sana, kama kweli uwajibikaji wenu nyinyi watu wa TRA mngelikuwa hivi unavyoongea na utendaji kazi ukawa hivi, mimi naamini tungelisonga mbele mbali zaidi.
Sawa. Ndio.
Lakini unapotueleza tunaongea marafiki, lakini tunapokuja mtu anakuwa kama tayari amefunga duka lake, ameacha biashara zake, anakuja anatetemeka, nisaidie.
Kwa sababu maduka mengi madogo madogo nchini wamefunga
Mtu anaendelea, mimi unisamehe, mimi mpaka nilimwambia dada mmoja pale Mwanza, nikamwambia wewe upo umewekwa kwa ajili yangu ama mimi ndio nipo kwa ajili yako?
Kweli.
Yaani ananiacha anaanza kuchati na mtu anaongea na biashara hapa ananiambia, hebu subiri niangalie mtandao, anaendelea.
Sawa sawa.
Mimi namkumbusha tena, nimeenda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikamwambia my dear, hii ni ofa mmenipa, acha niendelee na biashara zangu. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, dawati kama limekuwepo, hebu liwe dawati, hebu iwe first aid kwa hao wafanyabiashara ambao wanaacha kufanya
Ndio. Inanitokea.
wanaoanza kufanya shughuli
Ilikuwa azalishe awape kuku chakula, ameacha, amemwambia jirani niangalizie kuku, amekuja anakaa masaa 5 TRA, anaambiwa ingia chumba hiki, subiri mtandao, ingia huku.
Ndio.
Jamani, hebu tusaidiane kwa pamoja, tutasonga mbele. Asante.
Afisa biashara kutoka jiji alipata wasaa wa kuelezea namna ya upataji wa leseni mbalimbali za kibiashara.
Na kwenye biashara sisi ndio tunaotoa leseni za biashara. Lakini kwa halmashauri kuna vyanzo vingi vya mapato ambavyo tunavisimamia ambavyo ni service levy ambao ni ushuru wa huduma. Vile vile tuna kitu kinaitwa billboards au matangazo. Yale matangazo ya mabango yale yanayobandikwa unavyopita barabarani kule unakuta yale mabango kwenye roundabout hizo, na matangazo mengine madogo madogo labda kama hizi bana zinavyowekwa sehemu. Vile vile tunasimamia ushuru kwenye hizo stendi za mabasi na daladala. Kuna ada zingine za afya. Mfano unafanya biashara yako ambayo inahusiana na labda hawa ambao kuna watu wamesema wanafanya wanasindika na kuzalisha hizi food products. Kuna watu wa catering services, restaurant, mamalishe wanatakiwa walipie vibali vya afya ambavyo hivyo vinalipiwa kwa shilingi 10,000 kwa kila mhudumu. Hata wale ambao wanatoa huduma ya vinywaji vile vile kwenye mabaa, watu wa saluni, hizo wanalipia hizo. Hizo ni ada ambazo zinatakiwa zilipwe halmashauri ya jiji la Arusha. Kuna wafanyabiashara wengi ni wanafanya biashara yeye kama yeye. Kwa hiyo mtu kama huyo anatakiwa akate leseni halmashauri ya jiji la Arusha kutegemeana na aina ya biashara anayofanya. Vile vile kuna vikundi, mnaweza mkawa mna kikundi chenu mmekisajili kule maendeleo ya jamii, kina watu watano na kuendelea. Wale nao wakishaenda TRA wakapata tini, wanaweza kuomba leseni ya biashara ya kile kikundi chao. Kuna wengine wanafanya partnership. Kuna kampuni, hivyo vyote wanapata leseni. Sasa lakini kwenye leseni kuna class mbili za leseni. Kuna class mbili, kuna class A na class B. Class A business license zinatolewa na wizara kwa kupitia taasisi inayoitwa BRELA. Hizo ni leseni za class A, lakini sisi halmashauri tunatoa leseni za class B. Sawa, eh? Ambapo leseni hizo za class B ni hizi biashara ambazo zinakuwa zinafanyika kwenye hizi halmashauri zetu, ambazo hazihusishi biashara labda ya kuvuka kwenda halmashauri nyingine, au ambayo inahusisha nchi nzima, au labda ni biashara ya kimataifa. Hizo ndo zinatolewa na wizara, zinaitwa class A. Sasa kwa biashara zetu za kawaida, mfano hizi biashara mlizokuwa mnazitaja hapa zote nimeona kama zinaangukia kwenye leseni za halmashauri ambazo ndo class B. Kwa hiyo ili uweze kupata leseni kwetu, kitu cha kwanza unatakiwa uende TRA. Kama ni mtu sasa ambaye ni atakuwa anatumia jina lake mwenyewe, huyo anaenda TRA. Anapata TIN ambayo ndo namba ya utambulisho ya mlipa kodi. Sawa? Lakini sasa kama ni kikundi kikishasajiliwa kule kata, kinatakiwa kipate usajili mwingine kutoka BRELA. Kama unafanya biashara ya Au wanaozalisha labda ni bakery au ni kiwanda kidogo, utahitajika uwe na kibali, utakuwa umepita SIDO lazima, si ndio? SIDO ukipata mafunzo wanakupa kibali. Kile kibali utatakiwa uwe nacho wakati wa kuomba leseni. Kuna sehemu utaambiwa ukiambatanisha.
Wajasiriamali hao zaidi ya 100 walioshiriki mafunzo hayo ni wauzaji na wazalishaji wa bidhaa kama batiki, sabuni, vitafunwa, vifungashio na vinginevyo.
Kwa hiyo chochote unachokihitaji kuhusiana na swala vizuri, sisi karibuni sana kwa kuwa ofisi zetu zipo Kidege Mwanama, mwisho wa lami pale kwa Royal Ndio ofisi zetu ziko pale.